Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amedai kuwa kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wamepanga kuvuruga mkutano wa jamii ya Waluhya utakaofanyika tarehe 31 mwezi huu katika bustani ya Masinde Muliro huko Kakamega. Atwoli amemtaja mwanasiasa Stanley Livondo na aliyekuwa kiongozi wa vijana katika chama cha ODM Mohamed Rashid.
This is a community meeting that will be attended by more than 7 million Luhya adults to make their decision known, to pave way for the forthcoming political direction. And anybody dreaming to disrupt it, if it's a man or a woman, let him make that his or her threat good on that day. This is a fully licensed meeting by the government. And if you come to disrupt it, you will be met by full iron force of law.